Naam, karibu tena mtazamaji. Msitu wa Arabuko Sokoke ambao ndio msitu mkubwa zaidi katika kanda ya Afrika Mashariki sasa unakabiliwa na tishio la uharibifu wa mazingira kufuatia kusambaratika kwa biashara ya mamilioni ya pesa ya uuzaji wa vipepeo katika mataifa ya kigeni kutokana na janga la ugonjwa wa COVID-19. Msitu huo ambao umekuwa ukitegemewa na jamii kujikimu kimaisha kupitia ukuzaji wa vipepeo sasa unakabiliwa na hatari ya kuharibiwa huku wakazi wakitafuta kuni, vigingi na mbao, hali inayotishia kuangamiza msitu huo.
Msitu wa Arabuko Sokoke unafahamika kwa uuzaji wa vipepeo ambao zaidi ya watu 50,000 wanaoishi karibu na msitu huo wamekuwa wakitegemea. Vipepeo hao vilipata soko kubwa katika mataifa ya Uingereza na Marekani, ila hali ni tofauti sasa. Biashara hiyo ya mamilioni ya pesa ya uuzaji wa vipepeo katika mataifa ya nje ilisimamishwa kufuatia janga la ugonjwa wa COVID-19. Ziara ya msitu huo inaashiria uharibifu wa kiwango fulani, huku wakazi wakiamua kukata miti ili kutayarisha kuni, vigingi na mbao za mauzo.
Wataingia maana watakula nini? Itabidi apate msitu, akipata kaoda mahali ni makaa ni mti wa kujengea, itabidi aingie kwa msitu akate hiyo miti.
Ugonjwa tulikuwa tumejitayarisha kwa ukulima wa kipepeo kwa hali ambayo ilikuwa ni nzuri sana, tukitarajia kuwa msimu utakuwa mzuri, lakini kwa sababu ya hali ya ugonjwa ikatulazimu tuache kupeleka vipepeo hapa Kipepeo Butterfly Farm.
Hussein Adan ambaye ni mtaalamu wa utafiti anayetekeleza ufugaji wa vipepeo kwenye mradi unaofahamika kama Kipepeo Project Gede amesema mradi huo ulikuwa na faida ya kati ya takriban shilingi milioni 18 na milioni 20 kila mwaka kutokana na uuzaji wa vipepeo.
So what prompted them to do that is that they don't have any source of income at the moment. They have exhausted whatever they have. The little they accumulated for the butterfly sales, the savings from last year, they have invested in preparation for the season of 2020.
Aden sasa amehimiza serikali na mashirika ya kibinafsi kusaidia wafugaji wa vipepeo ambao walikuwa wakijitegemea lakini sasa hawana mbinu ya kujipatia mapato. Takriban
So the farmers at the moment are very much affected in that they have lost livelihood. The main source of income was butterfly sales. Those average farmers that used to get around 10,000, 15,000, 20,000 shillings per week no longer now get anything.
Wafugaji 800 wa vipepeo waliokuwa wakihusika moja kwa moja katika ufugaji wa vipepeo walikuwa wakipata kati ya shilingi 10,000 na 20,000 kwa wiki moja kutokana na uuzaji wa vipepeo.